NCIC imeelezea kusikitishwa na maandamano yanayoshuhudiwa nchini ambayo yameishilia kuleta maafa na uharibifu wa mali. Makamishna wa tume hiyo wanasema japo maandamano ni haki ya kikatiba, sharti maandamano yafanywe kwa njia ya amani ili kutolimbikiza taifa kwenye hatari ya machafuko. Isitoshe, tume hiyo inataka polisi kutotumia nguvu kupita kiasi wanapokabiliana na waandamanaji na kujiepusha na ukiukaji wa haki za kibinadamu.
National Cohesion and Integration Commission is mandated to facilitate and promote equality of opportunity, good relations, harmony and peaceful coexistence of different ethnic, racial and religious communities in Kenya. We note with great concern the loss of lives, trails and of massive destruction of both public and private property in most parts of the country as a result of the demonstrations that took place on Wednesday, the 12th of July, 2023. At the onset, we condemned the killing of Kenyans, innocent Kenyans, the tear gassing of learning institutions, and the burning of the Kenyan flag. Definitely, this is an impediment to all the political, economic, and social gains that we have made as a country over the years. As a commission, we wish to sincerely send our condolences to the families and friends of those who lost their lives.
Commission, kupoteza maisha moja ya Mkenya ni nyingi na lazima tuhakikishe kwamba tumeacha hiyo tabia. Tumesema kwamba pia wale wanafanya maandamano wafanye haya maandamano kwa njia ya amani na pia kuhakikisha kwamba wanatii katiba yetu vile inasema kuhusu mambo ya maandamano, sio kwa wanakuwa wanachukua katika wakienda kufanya maandamano wanaharibu mali, wanahusika kwa mambo ya kulete fujo and so on.